Hello na karibu tena kwenye Uhondo East Africa, channel ambayo tunakupa information pindi zinapochipuka. Basi kama hujaweza kusubscribe, ningekuomba usubscribe ili uwe mmoja wa Uhondo Family. Basi hapa kuna barua ambayo imeweza kufichuliwa, barua ambayo Samidoh aliweza kuandikia Shiru wa GP. Barua yenyewe inaanza hivi. Sasa siku moja niliweza kuandikia Shiru wa GP barua na mapenzi, kalikuwa 6B na mimi nilikuwa 6L. Samidoh alianza kwa kuandika. Samidoh amekuwa mwanaume ambaye anapenda ngono kimpango ama anapenda sana wanawake na mapenzi. Inaonekana tangu siku zake za shule ya msingi. Katika chapisho refu pale kwenye Facebook anafichua jinsi barua ya mapenzi aliweza kumwandikia Shiru wa GP iliweza kumtia matatani, akisema kuwa Shiru wa GP alikuwa ni binti wa mwalimu wa Kiingereza katika shule hiyo na Bi Ann Moratha ndiye alikuwa mwalimu wa Kiingereza. Akaanza kwa kusema kuna kasichana ka Bi Ann Moratha, Shiru wa GP, kalikuwa 6B na mimi nilikuwa 6L. Mrs. Moratha alikuwa ndiye anayetufunza Kizungu, yani English, na alikuwa no nonsense. Kwanza angevalia ile fulana ya Kenyau, hiyo siku alikuwa moto. Sasa siku moja niliweza kuandikia Shiru wa GP barua. Mistari nilikuwa nazo kabisa, ambapo nilikuwa naweza kuzitoa kwa nyimbo za country music za kina Don Moen, Don Williams, Kenny Rogers, Alison Krauss na wengine wengi. Jioni tukitoka shule nikakapea kamrembo ile barua. Shiru wa GP kama msichana mwingine yeyote katika shule ya msingi aliona kama ni tabia mbaya pengine, na hivyo akaona ni jambo la busara kuweza kuficha ile barua ya Samidoh kuiweka ama ambayo Samidoh alikuwa anajaribu kumpea mapenzi, unaelewa. Akasema kwamba Shiru wa GP after kusoma kaliweka ile barua katika katikati ya kitabu cha English. Sijui kalikuwa kameona new words ama ni aje. The next day tukiwa lesson ya pili, niliona Karago Muraya amekuja klasi yetu akaniambia, ama mwalimu wa hesabu ambapo alikuwa anafunza ati naitwa staff room. Kwenda staff room nilipata Wasami amekalia kiti cha Bwana Waigwa akikunywa chai. Samidoh aliombwa arudi na kuleta kitabu chake cha utunzi, yani composition book, akiwa amechanganyikiwa kabisa, ajui vipi za kufanya. Akajivunia kwamba yeye ni hatari kwa kuandika na kwamba uandishi wake ulikuwa mzuri na kila mara alifunga alama nzuri. Akisema, kwanza nilishindwa kabisa kwa nini Wasami amekuwa mwalimu. Mrs. Moratha akaniambia nirudi class nikuje na kitabu yangu ya composition. Nikaenda nikaleta kumpatia, akaanza kuonyesha Wasami vile nimekuwa nikiandika composition mzuri. By the way, mimi nilikuwa nagonga hadi 38 out of 40, msinione hivi hivi, mimi si dongo. Samidoh aliweza kuendeleza akisema alama Wasami hadi akawa anaweza kunigeukia na kuniambia good boy, lakini maneno ya Kiingereza tu nimewahi sikia Wasami akiongea. Mtihani wa mwisho nilikuwa nimepata 32 out of 40. Mwalimu akaweza kumwambia B, nimeona haha ni abete goshoka na thutha, yani unaona hapa ameanza kurudi na nyuma. Wasami akamwambia, akasema tatuambia ni nini ama labda ashibi. Bi Moratha alikuwa ameiweka alama kazi hiyo ya kumtunukuu karibu na ukamilifu bila kujua kwamba alikuwa ama ilikuwa ni barua ya mapenzi kwa bintiye Shiru wa GP. Kimenuka. Mwalimu akamwambia sasa na Kikuyu, acha tusome kidogo tujaribu Kikuyu. Wathamweri reke nguonie ni gĩtũmi. Sasa hapa Wasami, wacha nikuoneshe sababu ni nini. Akatoa ile barua niliyoandikia Shiru wa GP, mtoto wake, ujumbe, maneno matamu ya kutoa nyoka pangoni, unaelewa? Yani tamu. Alikuwa amemark na akanipea 39 out of 40. Barua hiyo ilisisimua kusoma na ilionyesha umahiri wake katika kujieleza, kwa sababu ama kwa kuwa Samidoh alikuwa akitumia maneno yale kama nilivyokuambia awali ya Don Williams. Alipewa jina la utani na wanafunzi wengine akiitwa Don Williams Jr. Aliulizwa kama alitaka grili zote za kijijini ziwe rafiki zake wa kike, kuanzia na binti wa mwalimu, yani Shiru wa GP ndiye mwalimu. Wasami akasema alianza kuisoma kwanza ile barua akipiga smile moja hapo ya kustua kabisa. Nikajiambia Hakuna noma, anafurahia. Kijana anajua kujieleza kabisa na akona mbodhe, yani akona vibe kweli kweli. Kisha alishika ile skati yake ile ya chiffon ya green akaiweka kigundo, kigundo ni knot, karibu na goti yake ya left. Alafu akasimama akauliza, Don Williams Jr., umekatia wasichana wote wa kijiji kabisa, ukaona umebaki ama uanzie na mtoto wangu? He, kimenuka hatari sana. Vita vya World War 3 vya dunia kama mchezo wa kuigiza uliibuka, yani kama movie, kama drama. Mwimbaji wa Mugithi ambaye ndiye Samidoh anasimulia alivyotoroka kupitia madirisha ya darasani kwa ama mnyang'anyaji wa simu katika mitaa yenye harufu ile pale Odeon hapo nyuma, unaweza elewa. Hey, ilikuwa moto watu wangu, ile WW3 ilianguka hapo. Wacha vile niligongesha meza ya Mrs. Waigwa hadi akapiga nduru. Uwi! Vile niliona dirisha ndio hiyo karibu, mimi ndio huyo nikarukia hapo, nikatoka mbio. Mambo yalitokea haraka sana. Kitu pekee nilichoweza kusikia ni wanafunzi wenzangu wakikuwa kwenye mapumziko, yani break time, wakimuita jina lake Samueli, Samueli. Sijui kama Wasami aliruka kwa dirisha ama alitokea kwa mlango, lakini nilisikia watoto juu walikuwa wameshatoka break wakishangilia Samueli, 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 Samueli. Wengine nao mahaters wangu, Wasami, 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 Wasami. Samidoh hakufichua kama walichumbiana, lakini katika shule ya msingi wanafunzi wangeona na kudai kama walikuwa rafiki wa kike ama girlfriend and boyfriend chini ya maji bila kuulizwa. Inaonekana Samuel alikuwa na mapenzi ya Shiru wa GP kwa siku nyingi. Samidoh na Shiru wa GP ni wanamuziki wawili maarufu nchini Kenya kutoka nchi ya wapiganiaji Mau Mau, wapenzi wengine wa supu na viazi. Wasanii wote wawili wana wafuasi wengi nchini Kenya, huku mashabiki wengi wakivutiwa na mtindo wao wa kipekee wa mashairi ambayo yanahusiana. Basi ni mimi kuletea story inaitwa Chege. Yeah, fanya kusubscribe. Basi hii ni UHONDO East Africa, fanya kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kupata post pindi zinapochipuka na uweze kuwa mmoja wa UHONDO East Africa family. Hii ni UHONDO East Africa.